Sisi tujiandae tarehe 19.
Ni mikakati ya namna gani hasa umeiandaa kuelekea katika
Nizungumze hapa mikakati yetu.
Kauli ya Ateba.
Umetumwa?
Kauli ya Ateba.
Nasemaje Ateba?
Ateba anasema anakwenda kumfunga Young Africans. Mbele ya Jobu, mbele ya Baka.
Nani huyo kasema?
Ateba.
Sawa. Haina shida.
Ali, hii mechi nyinyi ndio mpo ugenini. Kwa maana kwamba Simba ndio nyumbani, maandalizi kwa asilimia zaidi ya 70 anafanya yeye. Na kuelekea mechi hiyo yamekwisha anza maandalizi leo. Ameweka wazi mipango yao. Bila shaka kwa upande wenu, mbona umeguna?
Na mipango.
Kwa sababu ndio wapo nyumbani. Wameanza kuweka wazi mipango yao kuhusu kuingia. Nikinukuu wewe kauli yako leo kusema kwamba hii dabi wao wakija na kelele hawana bahati.
Nimewasikia leo wana adabu.
Leo
Wallahi. Leo nilikuwa na drive tutakuja huko. Rafiki yangu nani Sajo akawa na play baadhi ya clip. Nikasikia mtu anasema naona kucheza timu kubwa. Yanga timu kubwa, mkubwa mwenzetu leo. Leo yani leo hii ndio mnaanza kusema kwamba Yanga timu kubwa, tunacheza na wakubwa wenzetu. Sisi hatujasahau jamani. Kama tulivyoanza msimu tuendelee. Yaani asibadilishe mtu maneno. Eti saa hizi bado kwa wiki haka mtu anaanza Yanga tuwaheshimu, mheshimu nani? Wewe tuendelee vile vile tulivyoanza. So alisema si ubaya nini? Maneno mbona maneno yanabadilika? Waje, yani wasibadilishe maneno, yani wasijishtukie. Walivyokuwa wanaongea mwezi wa 7, walifikiri dabi hii mwezi wa 7, wa 8, wa 9, siku ishafika.